Na Mungu anapokuwa ametenda usio na wivu. Ukishangilia muujiza mwenzako, unaandaa kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukishangilia mwenzako, wa kwako unafuata.
Amen.
Lakini ukinuna, Mungu atasubiri utakushangilia mwingine.
Kabisa.
Sasa unashangilia huyu wako ufuate au unasubiria mwingine?
Nashangilia.
Oh, karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Julius Kitegeko, ni mwenyekiti wa kanisa la Tumaini katika Kristo. Ilikuwa ni tarehe 26 Jumatatu ya wiki hii inayomaliza leo. Nilitoka hapa mida ya jioni, nikaondoka nikaelekea nyumbani kwangu, na nimeondoka hapa na chumvi. Sema chumvi. Nilipofika nyumbani mnamo saa 2 nilirushwa chumvi maeneo yote.
Ulirusha wewe?
Alirusha mama mke wangu, alirusha chumvi maeneo yote mpaka juu ya paa
Okay. Kwa hiyo alizunguka nyumba yako, akarusha juu ya bati.
na juu ya bati.
Na samahani kidogo. Wewe unafanya hivyo. Haleluya. Wewe unafanya hivyo. Mungu ametupa silaha. Nakwambia hivi, Biden mnamjua rais wa Marekani. Akitembea na briefcase, kwenye briefcase kuna mitambo nayo neutralize mabomu. Kila anapoenda anayo. Haleluya. Sasa wewe unapokuwa mlokole una maadui wengi. Ukitaka kulala zungushia mkono nyumba yako. Haleluya. Ukiamka jianoint. Ni kosa ambalo mimi sifanya. Lazima jianoint. Haleluya.
Amen.
Jianoint. Sifanye makosa kwenye kuoka, weka chumvi ya upako. Oga, nenda kazini, uone mambo yanavyonyoka. Kama ambavyo sawa kupiga mswaki, usisahau hilo kwa sababu shetani anatuwinda. Haleluya. Ulifanya vizuri kiongozi. Kwa hiyo ukaweka uzio.
Baada ya kufanya zoezi hilo, basi usiku tukalala. Mnamo saa 9 na dakika kama 26 usiku nikasikia kishindo juu ya bati.
Za usiku sasa.
Mimi sikutamka neno lolote la kusema kwamba fire sijui nini, hapana. Nilisema Yesu asante.
Imani.
Nikasema Yesu asante, kwa sababu ningesema fire inawezekana malaika wameshuka kwenye nyumba. Sasa ninapopiga fire namrudisha. Sasa nilichosema nilisema Yesu asante. Basi nikalala. Alfajiri tena kwenye saa 11 nikasikia mkwaruzo kwaruzo juu ya bati. Basi nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikakuta ni njiwa anatapatapa kutaka kuruka inashindikana. Sasa nikajiuliza, hiki kishindo kilikuwa ni cha njiwa huyu?
Na njiwa haka kadogo.
Njiwa mwenyewe ni huyu hapa.
Afadhali nimepiga picha. Maana matomaso ni wengi. Haleluya. Sasa si huyu ameenda ameua njiwa alafu akaleta hapa mzee kama huyu.
Alafu njiwa mwenyewe huyo
Ndio alikufa kifo kibaya hivi.
tayari
Onyesha.
anatoka damu.
Mabomu yale yako pembeni. Ya hiyo mlipuo huyo mchawi. Huyo sio mjiwa, ni mchawi.
Njiwa huyo anatoka damu kifuani.
Anatoka damu. Na maana alikufa kifo kibaya.
Nilichofanya, niliingia ndani nikachukua mafuta ya taa nikamiminia, nikamtoa nje, nikaenda nikamweka kiberiti,
Bado hajaridhika.
akaungua. Uone mambo ya ajabu, yule ndege anaungua lakini anatembea. Mimi nikamwacha atembee kwenye moto.
Kwenye moto.
Nikasema kama ni kuruka aruke na huo moto. Anatembea, mabawa yameungua yote, anatembea. Nikamwongezea mafuta tena, nikamtia kibeti, akaungua, akafa. Alivyokufa nikamzika.
Ukafanya matanga.
Chapia Yesu makofi mengi.
Nikamzika. Nilivyomzika nikamwambia kwa ili waambie waliokutuma kule ni pazito.
Chapia Yesu, ongeza tena makofi kwa Bwana.
Haleluya. Hongera sana. Hongera kwa ushindi. Haleluya.
Amina.
Asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu.
Au ulikuwa hujamaliza? Umemaliza, okay. Nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe.
Kwa majina naitwa Janet Mwita, nimezaliwa Kihanga kule Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na tatizo la tumbo kuanzia 2008. Yaani mimi nilikuwa sisikii njaa, ilikuwa ni ile mradi kwamba napika ili watu waseme huyu kumbe naye anapika, lakini kula nilikuwa nakula tonge moja tu, nikinywa maji naweza nikamaliza hata wiki nashindia chai au uji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mume wa kwanza alionioa tuliachana naye kwa sababu ya matusi. Wewe ni mwanamke gani usiosikia njaa? Bwana Yesu asifiwe.
Pengine ni jini. Haleluya. Jamaa kadhaa ameoa jini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nimeachana naye. Sasa kila mtu akija kunichunga namwambia mimi huwezi ukanioa kwa sababu gani? Mimi utaniambia sisikii njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, nilikuwa nimehamia huko Buhemba, nimekaa na huyo mwanamume wewe kwenye shida hivyo hivyo.
Ukaolewa wa pili sasa. Huyo huyo wa kwanza.
Hapana, huyo huyo wa kwanza nimehangaika naye, saa zingine anaenda anapata hela. Sasa wewe nitakuachia shilingi ngapi usikii njaa? Anachukua hela na anawapa watoto, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hadi nikakata tamaa, nikamwambia Mungu, siwezi kumwomba huyu mwanamume hela, lakini kama sio mume wangu naomba nitenganishe basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaendelea kukaa, nikakaa, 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 nikaja nikapata mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe, kama nikutembea tutembee tu, lakini usije ukanitamkia kwamba nataka kukuoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikata tamaa, ilifikia mpaka nikachukia wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi yule kijana nilikuwa nimekaa naye hapo, bado yule mwanamume kuniacha, kwa nimekaa naye yule Kisii. Basi nikamwambia hapa mimi naogopa, tutafute sehemu tukafanyeje, tukapange. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukaja hapa Musoma, tukapata chumba, kaendelea hivyo hivyo, kaendelea hivyo hivyo. Sasa kuna mpangaji mwenzangu Mama Guro,
Mama Guru uko wapi? Okay, Mama Guru.
nikawa namwambia unajua mimi tumbo linajaa gesi, nikienda hospitalini madonda ya tumbo, nikienda sehemu ananiambia kijembe. Mimi nimefika hadi kwa Mwamposa. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisikie njaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaenda huko matatizo ni yale yale, nikasema basi. Ila nikamwambia Mungu, huyu mwanamume akiniambia kwamba sisikii njaa, namwacha na sitaki mwanamume mpaka siku ya kufa kwangu, la si hivyo nitaachana naye na nitakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kujizuru kwa staili hii.
Basi ndio
Na wewe ulitoka kati ya wale waliowaombea.
nimeombea Ijumaa.
Anasema leo nilisikia kwamba mwanzoni ulitoka, niliita waliokuwa na ajenda ya kujiuzuru.
Alitoka mwanzoni.
Leo au ulitoka.
Ndio.
Kesho unaenda mama. Endelea.
Basi nikaendelea, lakini baada ya mkesha mama
Sasa ndio kaja Ijumaa mkesha, Ijumaa iliyopita hii.
Ijumaa hii ndio tukaja na mama Guru akaniambia twende kwenye mkesha. Basi kwanza alikuwa anaomba kuna mdharau huyu naye si kelele tu. Sasa siku moja akawa anaomba, nikasema hapana, na mimi natoka nimwambie niombee. Basi nikaenda.
Akamaliza kuomba, ile anageuka kwenda kulala, nikamwambia hapana, na mimi nahitaji uniombee. Basi akaniombea hapo. Siku nilimuda kuamka, mimi waga siamki, nilikuwaga nalala mpaka hata saa 5 siamki, yaani nikiingia kulala ni 3, nikiingia mchana kulala nitazinduka hata saa 11. Lakini siku hiyo nilimuda kuamka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza hiyo ikakushangaza.
Ndio sasa Ijumaa
Baada ya Mama Guru kuwa amekuombea.
ndio akaniambia twende kwenye mkesha, ndio tukaja hapa kwenye mkesha Ijumaa. Na je akaniombea hapa baada ya kusema kwamba mtoe sadaka muinenee. Mimi nikachukua hela yangu nikasema, Mungu, na mimi nataka tumbo langu niliyozaliwa nalo, sihitaji kuwa na tumbo la bandia. Tumbo gani mtu asiyosikia njaa na anaishi? Basi nikaweka hapo hela na je akaniombea. Muda huo huo nilianza kuhisi njaa,
Chapia Yesu makofi, ongeza tena makofi kwa Bwana.
tukatoka hapa tukaenda nyumbani, tukafika kule saa 11. Nikampigia yule mwenzangu nikamwambia, hivi nikwambie, nina njaa. Una njaa? Eti yeye, nataka kupika sasa hivi nile. Una njaa gani? Eti yeye, umeenda kwa waganga? Mimi sijaenda kwa mganga tena. Umeenda wapi? Mama Guru amenipeleka kanisani kwenye mkesha. Mwanaume hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia kesho saa 12 naomba ruhusa, waga ni Mkenya, naomba ruhusa, nakuja nanunua nyama nusu, unakula mpaka unaimaliza ndio nitaamini. Nikamwambia kwamba kabla hujapika nachukua hela yangu naenda nanunua hiyo nyama, nakuja nakuta nimeshaitengeneza, napika na kusubiri unakuja nakula na maliza. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikafanya hivyo, akaja nikatenga ile nyama tukala tukamaliza. Akaniambia naye siku akimaliza pale kazi akirudi namleta hapa, akakuja hapa na akaniambia kwamba nisije kwenda kwenye kanisa lingine tofauti na hili.
Haya. Haya.
Chapia Yesu makofi.
Kuanzia leo mimi nitakuwa na sali hapa, na ameniahidi kwamba mwezi wa 8 anapeleka mali kwetu ng'ombe
Karibu sana.
Chapia.
9.
Wow. Kilichokuwa kimefunga kimefunguliwa.
Oh yes.
Tuna mamlaka ya kufungua vilivyofungwa. Haleluya.
Eh?
Chochote kilichofungwa kwenye maisha yako, Bwana akakifungue sasa.
Oh yes.
Kila kifungo katika ulimwengu wa roho kikafunguliwe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sasa hivi nahitaji tu babu niombee nipate mtoto.
Maombi hayo ndio umekutana nayo. Hayo yamejaa na kupitiliza. Hiyo shida imedumu kwa muda gani? Hii shida ya kutokuwa.
Kuanzia 2008 ndio nilikuwa nakula tu ili mradi, yaani nikila hata tonge moja basi naweza nikamaliza hata wiki nashindia uji, chai au maji.
2008. Sasa hivi msosi unaenda.
Ndio hadi sasa hivi nahisi kwenda kula.
Haleluya. Amen. Ubarikiwe sana mwanangu. Njoo nikupe mkono. Ngoja nikupe maji ya uhai. Haleluya. Ukawe hai. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako, tumbo lilikuwa limekufa. Haleluya. Sasa likapokea uhai in Jesus mighty name. Amen.